Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Ni kwamba nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni bwana kuna ngoma kadhaa zimeachiwa. Ni kwamba baada ya masaa kadhaa tu, yani zimepishana masaa, na maanisha hivyo kwamba NANDY na HARMONIZE wameachia track yao inakwenda kwa jina la Usemi Sina. Lakini pia upande wa pili huku ni kwamba MARIOO na yeye pia ameona ni wakati rasmi kabisa, na yeye pia ameamua aachie ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Unanichekesha. So hapo awali bwana, zamani kidogo mambo yalikuwa tofauti. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba MARIOO alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni waoga sana kuachia ngoma baada ya wasanii wenzie wakubwa kuachia nyimbo, lakini sasa hivi tunaona kama vile MARIOO amekuwa na confidence sana kiasi kwamba amempandishia nyimbo NANDY na HARMONIZE, kwa sababu before tunakumbuka kabisa kwamba MARIOO katika wasanii ambao huaga wanalalamika basi ni MARIOO. MARIOO bwana alikuwa analalamika tokea mwaka jana, mwaka juzi, akiona kwamba ametoa ngoma alafu msanii mwingine mkubwa akitoa huaga analalamika sana kwamba bwana, wananifanyia figisu, wananipandishia ngoma, ngoma yangu imetoka juzi tu na mtu mwingine naye pia anakuja kutoa ili mradi tu ya kwangu mimi isipate ya time, umeona? Lakini pia alikujaga kulalamika tena mwaka jana, akamlalamikia sana Mbosso. Kwamba Mbosso bwana kuna vitu fulani hivi anavifanya ambavyo yeye anakuwa havielewi. Kwa mfano aligusia tena ingo hiyo hiyo ya kwamba Mbosso huaga anampandishia MARIOO ngoma. Yaani MARIOO akitoa ngoma, Mbosso naye pia anatoa ngoma baada ya MARIOO kutoa. Sasa leo bwana yeye ndo amewapandishia ngoma wakina NANDY na HARMONIZE. Maana tunafahamu kabisa kwamba jana NANDY na HARMONIZE waliachia track yao inakwenda kwa jina la Usemi Sina, na leo MARIOO ameachia ya kwake na kwenda kwa jina la Unanichekesha. Kwa hiyo amewapandishia ngoma juu yao. Sasa yeye huwaga analalamika, lakini yeye pia amefanya hivyo leo. Na hii inaonyesha huenda ikawa ni confidence au vipi bwana, kwa sababu confidence yake naona kwamba imelipa, kwa sababu ngoma ya MARIOO Unanichekesha imeweza kuipindua ngoma ya NANDY na HARMONIZE katika platform ya Boomplay siku hii ya leo. Kwa sababu tokea siku ya jana bwana, tunakumbuka kabisa kwamba NANDY na HARMONIZE ndio walikuwa wanaongoza, lakini leo mambo yamebadilika. Ni kwamba ghafla tu tunaona kwamba ngoma ya MARIOO inaongoza huko Boomplay, lakini kwenye upande wa YouTube bado kinara ni HARMONIZE na NANDY. Ngoma yao ya Usemi Sina ina views sasa hivi 387,000 ikiwa imetoka siku ya jana na mpaka sasa hivi iko on trending namba 1, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka tunazungumza leo mapema tu asubuhi nilikuambia kwamba ilikuwa on trending namba 8. Ikaja ikapanda mpaka namba 3. Jana ilienda namba 8, leo asubuhi ikafika namba 3, sasa hivi iko namba 1. Alafu namba 2 ni nyimbo ya Misomisondo, namba 3 ni nyimbo ya NANDY na Billnass inaitwa Totorimi, alafu namba 4 sasa ndio unakutana na nyimbo ya MARIOO inaitwa Unanichekesha. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ni kwa upande wa YouTube ambapo HARMONIZE na NANDY bado anaongoza. Lakini kwa upande wa Boomplay ndipo meza imepinduliwa na MARIOO, ambapo MARIOO bwana anaongoza huko Boomplay, ambapo katika top 5 songs ambazo zina trend siku hii ya leo huko Boomplay bwana ni kwamba ngoma namba 5 inaitwa In Love ya Jay Melody. Ngoma namba 4 inaitwa Nitaamini, hii ni ya Israel Mbonyi. Namba 3 ni ngoma ya Zuchu inaitwa Antena. Namba 2 ni ngoma ya Usemi Sina ya NANDY na HARMONIZE, na namba 1 ni ngoma ya MARIOO inaitwa Unanichekesha. Umeona bwana? Kwa hiyo peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na mafanikio ya ngoma hiyo ya Unanichekesha ya MARIOO huko Boomplay. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana MARIOO song you make me laugh au Unanichekesha imekuwa ndio wimbo wa MARIOO Unanichekesha umetoboa mpaka namba 1, huku HARMONIZE na NANDY ngoma yao inaitwa Usemi Sina ambayo ilitoka usiku wa jana ikiwa imekamata nafasi ya pili, imetolewa katika nafasi hiyo ya kwanza na wimbo huo wa MARIOO Unanichekesha. Kwa sasa MARIOO amekamata namba hiyo moja, huku HARMONIZE akiwa amekamata namba 2 kwa wimbo huo ambao ameshirikishwa na NANDY unaokwenda kwa jina la Usemi Sina. Page nyingine hii hapa wamekuja wamezungumzia the same thing wakiwa wanasema kwamba bwana wimbo Kwa mujibu wa Boomplay Tanzania unaambia kwamba hizo ndo nyimbo tano ambazo zinafuatiliwa sasa hivi kwa hali ya juu, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa Oktoba 25. Je, wimbo upi wewe unausikiliza zaidi? Kwa wadau pia wamepewa nafasi ya kutoa maoni yao kwamba katika hizo ngoma tano ambazo sasa hivi zinafanya vizuri zaidi ni ipi ambayo watu wanaisikiliza zaidi. Umeona eh? Nadhani hapa watu walikuwa nadhani obviously walikuwa wamefocus na hizo ngoma mbili, Usemi Sina ya NANDY na HARMONIZE pamoja na Unanichekesha ya MARIOO. Ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, mimi nasikiliza hiyo ngoma namba 3 huko Antena ya Zuchu. Kwa mtu anasema bwana, Antena ya Zuchu nikiwa nasikilizaga inakuja picha ya ile challenge ya Zuchu ya kwanza kabisa ambayo alicheza na kanga moja tu alafu ikadondoka. Na napenda sana hiyo ngoma ya Zuchu, inatamani ifike namba 1. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mimi nasikiliza Antena ya Zuchu. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli mara nyingi sana nasikiliza ngoma ya Antena au Wivu. Wivu hii ni ngoma gani? Oh yeah, Wivu ni ngoma ya Baddest 47 pamoja na J Combat, wana ngoma yao inaitwa Wivu, iko namba 4. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo pia wadau wanakuambia kwamba wanasikiliza ngoma hiyo. Lakini ngoma ya Unanichekesha sioni hapa watu wakija kucomment, japokuwa kule iko namba 1 on trending. Umeona? Kuna mtu ameandika kwamba Usemi Sina, Unanichekesha, Wivu. Kwa mtu anasema kwamba Unanichekesha. Kwa mtu anasema bwana Wivu ni noma zaidi. Eleko Oyo Unanichekesha ni kali, Usemi Sina pia ni bomba. Kwa mtu kwamba bwana leo nimesikiliza How Come ya Kaniba toka asubuhi mpaka sasa hivi iko on replay. Wadau wao wanakuambia hivyo. Lakini pia kuhusiana na mafanikio hayo, kwa mtu kwamba bwana kiukweli wimbo wa kwa mtu kwamba wimbo wa NANDY ni balaa. Kwa mtu kwamba bwana wimbo huo wa NANDY ni bora zaidi. Kwa mtu wapi HARMONIZE kaweka warembo kwenye Usemi, kaweka warembo kwenye Usemi Sina. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau nawe pia unahisi kwamba katika ngoma hizo tano, ikiwa sasa hivi ushindani mkubwa sana upo katika ngoma ya Usemi Sina ya NANDY na HARMONIZE pamoja na ngoma ya Unanichekesha ya MARIOO. Hizo ngoma bwana, kiukweli sasa hivi zimekuwa zikichuana vikali. YouTube bado MARIOO anaburuzwa, lakini huko Boomplay leo alivyoachia tu ngoma yake moja kwa moja imeenda on trending namba 1 huko Boomplay. Je, wewe pia ukiwa kama mdau katika ngoma hizi mbili ambazo zimetoka back to back, yani jana imetoka nyimbo ya HARMONIZE na NANDY Usemi Sina, leo MARIOO pia ametoa nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Unanichekesha. Je, unahisi kwamba ngoma ipi ni kali? Ngoma ipi unaweza ukaidondoshea maua zaidi katika hizo mbili? Unahisi kwamba ipi imetulia kwenye upande wa beat, melody, idea na kila kitu? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.